Haya, asante vijana, asante. Kibiti oye! Mafia oye! CCM oye! Kazi na utu. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha Rose Migiro, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake katika ngazi zote, tambua uwepo wa waratibu wa kampeni wa mkoa huu wa Pwani, ndugu wagombea ubunge, lakini pia wagombea nafasi za udiwani, ndugu wananchi Kibiti oye! Ndugu zangu wa Kibiti, kwanza ni shukurani, shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hapa Kibiti. Tumekuja kuonana, tuzungumze na tusikilizane. Lakini la pili ni washukuru sana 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 wananchi sana wa Kibiti na Mafia kwa kujitokeza kwa wingi namna hii, na hii ni dalili kwamba mna imani na chama chenu, Chama cha Mapinduzi, lakini pia mna imani na viongozi wenu wa serikali na Chama cha Mapinduzi. Kibiti oye! Mafia oye! Ndugu zangu, mengi yamesemwa ambayo ni mafanikio ya miaka 5 iliyopita. Tumemsikia mgombea ubunge wa Mafia ameyasema vizuri sana. Nilikwenda Mafia nadhani miaka 4 iliyopita kama sio 5 iliyopita, na na hakika Mafia ya sasa hivi ni tofauti na ile niliyoiacha wakati ule. Mafia oye! Maendeleo oye! Lakini kwa hapa Kibiti vile vile mambo mengi sana yametekelezwa kwenye ilani iliyopita ya mwaka 2020 2025. Vijana, naomba tutulie pale tusikilizane. Kwa mfano kwenye sekta ya kilimo, ndugu zangu, tuliwezesha wakulima kupata pembejeo na mbolea ya ruzuku. Wakulima wa mazao mengine, lakini wale wa korosho tulitoa salfa na dawa bure. Lengo ni kufanya wakulima wazalishe zaidi, na mimi nataka kuwashukuru, mmezalisha zaidi. Kwa mfano kwenye korosho uzalishaji umeongezeka kutoka kilogramu milioni 2 karibu milioni 3, kwa sababu ni milioni 2,890,000 hadi milioni 9. Kuna tofauti ya milioni 3, na hii ni kwa sababu serikali imetoa salfa na dawa za kupulizia na huduma za ugani pia. Wakulima mmeitikia, mmezalisha vizuri. Lakini vile vile hii ni kwa sababu serikali imehangaika kutafuta soko na tukapata soko zuri la zao la korosho. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwapongeze sana. Lakini kwa upande wa ufuta, wilaya hii imezalisha kutoka kilo milioni 5.3 hadi kilo milioni 11.1, tofauti ya milioni 6. Ndugu zangu, hongereni sana. Lakini hii maana yake nini? Hii maana yake tulipotoa pembejeo kwa ruzuku, ina maana kuna fedha tuliiacha mfukoni kwako. Wale wakulima wa korosho hawakununua salfa wala dawa, ile fedha imebaki mfukoni kwao, si ndio? Lakini pia tunapotafuta masoko na bei inapokuwa nzuri, pesa nzuri inaingia mfukoni kwa mkulima, si ndio? Hii ina maana tumemwezesha mkulima kuendesha mambo yake, kurudisha jasho lake alilolitoa kwenye kulima zao lile alilouza, lakini kupata cha ziada cha kuongeza au kuendesha maisha yake. Na hii ndio tunayoita kumwezesha mwananchi kiuchumi. Sasa niwahakikishie, miaka 5 ijayo bado tutaendelea na ruzuku ya pembejeo, mbolea na pembejeo nyingine, lakini pia salfa na dawa kwa ajili ya mikorosho. Lakini wape taarifa pia, serikali yenu inakwenda kuendeleza bonde la Mto Rufiji.
Pale tunakwenda kujenga mabwawa mawili makubwa, lakini pia tunakwenda kujenga tuta au mradi utakaozuia mafuriko kwa wananchi. Bonde lile baada ya kujenga mabwawa tutatengeneza hekta 13,000 kwa ajili ya wakulima kufanya kazi zao, kuendesha kilimo chao. Hiyo mkitupa ridhaa miaka 5 inayokuja tunakwenda kuyafanya hayo. Kwa ndugu zangu wafugaji, nako uwekezaji mkubwa umepita, mbali na kunufaika na ruzuku ya chanjo ambayo tulitoa chanjo kwa ruzuku. Kwa kuku ni bure, wanyama waliobakia ni nusu ya bei ya chanjo. Lengo letu ni kujenga afya za wanyama wetu. Kwa nini tunajenga afya zao? Tunajenga kwa sababu na kutambua aina ya mifugo tulionao. Kwa hiyo tuna kampeni ya chanjo na utambuzi wa mifugo yetu. Lengo ni kutambua mifugo yetu, kutunza afya zao, kwa sababu tumepata soko kubwa la mifugo na mazao ya mifugo nje ya nchi. Wanataka nyama, wanataka ngozi, wanataka kila kitu, hata wanyama hai. Lakini Tanzania hatukuweko kwenye listi, orodha ya dunia kwamba sisi tunajua afya za wanyama wetu. Na ndio maana serikali imetumia mabilioni ya pesa kutoa chanjo hizo kwa ruzuku na bure, ili wananchi mchanje wanyama wenu, tuingie kwenye orodha ya dunia na tuweze kutumia lile soko, muuze mpate bei nzuri, tuweze kuwawezesha kiuchumi. Sasa kwa upande wa wavuvi nako tumefanya uwekezaji kwamba eneo hili la Kibiti tulitenga hii sasa kwa wafugaji tena, maeneo 22 ya malisho ya wafugaji tulitenga, lakini kwa wavuvi tulitoa boti 12. Wavuvi kama mpo hapa, boti 12, hatua iliyochangia kuongeza uzalishaji wa samaki kutoka kilogramu 650,000, 600.5 hadi kilogramu 4,600,000. Hii ni uvuvi wa samaki, na hii ni kutokana na boti zilizotolewa na serikali kwenda kwa wavuvi pamoja na vifaa vya uvuvi vimewezesha tumevuna mazao ya baharini kilo 4,600,000. Katika miaka 5 inayofuata tutawaongeza wafugaji maeneo zaidi ya ufugaji wa kisasa na kuongeza boti 10 nyingine za uvuvi, na hivyo kufikisha boti 30 ndani ya wilaya hii, na tunategemea tutavuna zaidi ili wananchi mkuze uchumi wenu zaidi. Lakini jengine ni kwamba tumeshuhudia maendeleo pia kwa upande wa huduma za kijamii. Naposema huduma za kijamii na maana afya, elimu, maji safi na salama na nini na umeme. Sasa kwa upande wa afya, hali ya upatikanaji wa vifaa tiba na dawa tumeiongeza vya kutosha kutoka 46% hadi 87%. Sasa hivi kilio cha watu kutokupata dawa mahospitalini si kikubwa sana. Lakini vile vile unapokwenda hospitali ya wilaya, unapokwenda kituoni, vipimo vingi utapimwa pale. Huambiwi nenda hospitali kubwa Dar au maeneo mengine, vingi utapimwa pale pale. Kwa hiyo tumeongeza hali hiyo, lakini vile vile tumeboresha hospitali yetu ya wilaya na kuongeza jengo la huduma za dharura, jengo la kuwahudumia wagonjwa mahututi na wodi 2 za upasuaji pale wilayani, hospitali ya wilaya. Kwa hiyo mambo mengi yatakuwa yanafanyika pale badala ya nyinyi wananchi kwenda mbali kufuata huduma hizi. Mbali na kujenga vituo vya afya vipya viwili, tulijenga na zahanati 14 kipindi hiki tunachomalizia tumejenga ndani ya wilaya hii. Tulileta pia magari ya kubeba wagonjwa matatu na boti la kubeba wagonjwa moja. Kuna maboti ya uvuvi, lakini pia la kubeba wagonjwa kutoka visiwani huko kuleta hospitali ya wilaya, pia boti ipo. Mkitupa ridhaa na mkituchagua, tutaendelea kuboresha huduma za vituo vya kutolea huduma za afya, kuongeza watumishi wa afya. Kilio pia tunapopita pita humo tasikia ndio vituo vipya watumishi hawatoshi. Madaktari na watumishi wengine Tutawaongeza, lakini vile vile tunaanza shughuli yetu ya bima ya afya. Shughuli ya bima ya afya maana yake nini? Maana yake unapovuna korosho yako, unapouza ufuta wako, tenga pesa chache, kanunue bima yako ya afya. Bima ya afya itakupa matibabu kuanzia zahanati, ukienda kituoni utapata, hospitali ya wilaya utapata, ukienda rufaa, bima yako ya afya utapata matibabu bila kulipa. Lakini kadhia nyingine kubwa itakayoondoshwa na bima ya afya, ukiwa na bima yako ya afya au una mgonjwa na bima yake ya afya, kaenda hospitali, kapata matibabu, Mungu kaamua kuchukua kiumbe chake, ile kadhia ya kuzuia maiti mpaka palipwe gharama za matibabu itaondoka, kwa sababu mtu yule atalipiwa na bima yake ya afya. Sasa ndugu zangu, hatujui lini tunaondoka. Ukiwa na bima yako ya afya ni vizuri zaidi. Lolote likitokea, unaowaacha nyuma hawana kadhia ya kudaiwa na mahospitali yetu. Kwa hiyo tunakuja kuanza na mfumo wa bima ya afya, na nawaambia mapema ili misimu inayofuata, mkiuza korosho na ufuta, mkivua samaki mkiuza, tenga pesa ya bima ya afya. Tumefanya mengi pia kwenye elimu, mashule tumejenga msingi na sekondari, tumejenga VETA, vyuo vya ufundi ili kuwatayarisha watoto wetu na ajira huko mbele. Ndugu zangu, nilipopita hapa tarehe 20 mwezi wa 9 2023, mliniomba ujenzi wa barabara ya Bungu Nyamisati kilomita 42. Sasa nawajulishe kwamba ujenzi wa barabara ya Bungu Nyamisati upo kwenye ilani yetu hii, na niwahakikishie tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini miradi mingine ambayo tunaenda kuishughulikia ni pamoja na barabara ya Kibiti Mtumba, na yenyewe tunakwenda kuijenga, inayounganisha Kibiti na Ikwiriri, na barabara ya Rufiji mpaka Mbwela ambayo ipo katika hali mbaya na inahitaji maboresho, tunakwenda kuishughulikia. Vile vile tutaboresha zaidi barabara za ndani ikiwemo kilomita 42 za maeneo korofi ili zipitike wakati wote na kuwawezesha wakulima kusafirisha mazao yao, wagonjwa kufika hospitali na wanafunzi kufika mashuleni mapema. Kwa upande wa swala la maji, ndugu zangu, tuliweza kukamilisha miradi 23 na hivyo kuongeza hali ya upatikanaji wa maji kutoka asilimia 47 hadi 74. Watu wengi kidogo sasa upatikanaji wa maji una nafuu. Hata hivyo tunajua kuna asilimia iliyobaki hapo, kuna watu hawapati maji, lakini kuna miradi ambayo inaendelea na inasubiriwa kwa hamu ikamilike. Mradi wa Mtunda na Nyakati mpaka Kivinje. Hii miradi miwili ikikamilika, tutatoka asilimia 74 hadi asilimia 85 kama sio zaidi ya kupatikanaji wa maji, na miaka mitano inayokuja tunakwenda kumaliza kabisa kadhia ya kutokupatikana kwa maji safi na salama. Tunataka kila mwananchi awe karibu na maji safi na salama, tukijua maji ni uhai. Kwa hiyo kazi yetu kuhakikisha kila mwananchi anapata maji. Niwaahidi pia kwamba tunakwenda kukamilisha na tunaenda kuharakisha utekelezaji wa miradi hii ili kila mtu aweze kupata maji. Wito wangu baada ya hayo niliyoyasema, wito wangu ndugu zangu, wingi huu ulioko hapa uwanjani unaonesha imani kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa imani kwa Chama cha Mapinduzi itasomeka tarehe 29 kesho kutwa, siku 8 zijazo, ya 9 ndio jambo letu liko uwanjani. Umma huu ulioko hapa, kila aliyeandikishwa ni waombe twende tukapige kura, twende tukachague Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi tumetayarisha kazi ya kuifanya kwa miaka 5 ijayo.
Na kwa mkoa huu wa Pwani tumeweka kwenye ilani kitabu kidogo, madiwani, naomba mnyanyue vitabu vyenu. Vitabu vidogo mnavyoviona hivi ni mambo tutakayoyafanya ndani ya mkoa huu wa Pwani, na wilaya hii ya Kibiti yako humo ndani, yote yatakayofanyika kwa miaka 5 ijayo. Na hiyo ndio kazi tuliojipangia kuifanya, na ndio maana tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Sijawasikia wana Kibiti, kazi na utu. Asanteni sana. Sasa ndugu zangu wana Kibiti, ukimpa mtu maji hana shida ya maji. Elimu, anamwona mtoto anakwenda shule akirudi, halipi, ni bure bila ada, kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 6 halipi. Na mtoto akimaliza kidato cha 6 kuna mfuko wa elimu ya juu wa serikali, anakopeshwa, anajisomesha. Mzee huhangaiki, pesa yako ya korosho unaipangia mambo mengine. Lakini unampa mtu afya, elimu, maji. Afya akiumwa, kituo cha afya kiko pale. Yamezidi hospitali ya wilaya yako pale. Yamezidi hospitali ya rufaa. Haendi Muhimbili, anakwenda mkoa wa Pwani hapo kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini vile vile umeme. Umeme unampa urahisi wa kufanya kazi zake nyumbani, umeme unampa urahisi wa kufanya biashara zake, umeme ambao unamulikia usiku kwa usalama wake. Huko ndiko kujenga utu wa mtu. Zaidi, uwezeshaji wananchi kiuchumi. Serikali ya awamu ya 6 tumefanya kazi kubwa kuwezesha mwananchi kiuchumi. Unapomsamehe mtu asilipie mtoto shule, ile pesa inabaki mfukoni, anafanya mambo mengine. Unapomwambia mtu wa kijijini aunge umeme kwa shilingi 27,000 wakati gharama halisi ni 300,000, na ile pesa inayobaki unambakishia mwananchi abaki nayo afanye mambo mengine. Unapotoa ruzuku ya mbolea, dawa bure, salfa bure, ile pesa ambayo ulikuwa ununue uzalishe korosho inabaki mfukoni kwako ufanye mambo yako mengine. Na huko ndiko kujenga utu wa mtu. Jambo gani mnafanya? Nami nataka niwapongeze. Nimepita njia hii, nimekwenda mpaka Rufiji, nimeona mabadiliko makubwa ya nyumba zetu, makubwa sana. Kuna maendeleo yanaonekana. Kwa ina maana ile pesa tunayobakisha pamoja na pesa inayopatikana kwenye mauzo ya ufuta, mbaazi, korosho inakwenda kubadilisha maisha yetu. Na huko ndiko kumjengea mtu heshima ya utu wake. Unapata maji, unapata afya, mtoto anasoma, kila kitu kipo na nyumba unayo nzuri ya kuishi. Huo ndio utu wa mtu, ndugu zangu. Huo ndio kujenga utu wa mtu na kuheshimisha utu wa mtu. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Kwa ndugu zangu, kazi tunayoiomba iko kwenye ilani. Sisi Chama cha Mapinduzi tarehe 29 tuchagueni tukafanye hiyo kazi, tuzidi kujengeana na kujenga heshima ya utu wa Mtanzania, utu wetu. Sasa nitakabidhi ilani kwa wagombea ubunge, halafu taomba kura kwa pamoja ndugu zangu. Rufiji oye! Kibiti oye! Mafia oye! Pwani oye! Na wananchi nyinyi oye! Asante.
Ilani ambazo zinakabidhiwa na mgombea urais ni mkataba baina ya chama na wananchi wa Kibiti na Mafia. Mambo yote yatakayotekelezwa kwa miaka 5 yapo ndani ya ilani za uchaguzi. Hebu punga mikono kwa daktari wa maendeleo Dr. Samia Suluhu Hassan. Wana Kibiti hoye! Mafia hoye!
Haya ndugu zangu, mimi niliyesimama hapa naitwa Samia Suluhu Hassan. Hebu wenye picha zangu wanyanyue juu kama mnazo. Wenye picha, aha. Wale wa mbali ambao hamnioni kwa karibu, niko hivyo hivyo kwenye picha, sijabadilika. Hivyo hivyo sijabadilika. Lakini kushoto kwangu ni wagombea ubunge Omar Kipanga wa Mafia na dada Amina wa Kibiti. Hawa na mimi Tutakwenda kufanya kazi ngazi ya taifa, watanisaidia ngazi ya taifa. Lakini mbele yetu kuna madiwani wetu. Madiwani wetu ndiyo bunge lenu dogo la Kibiti. Hili ndio bunge lenu dogo la hapa, kwa sababu fedha zote zinazotajwa katika utekelezaji wa ilani zinakuja kupitia halmashauri, wanazipokea hawa, zinakuja na maelekezo, wanakaa wanajadili. Ndio maana mnasikia kuna baraza la madiwani, wanajadili kuona maelekezo yaliyoletwa na fedha, wanasimamia utekelezaji wa mradi na kuhakikisha miradi inakamilika kama ilivyopangwa. Sasa hawa wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Najua kampeni hii vyama vingi tunafanya kampeni. Inawezekana kabisa vyama vingine tamaa ya kupata urais hawanayo, lakini anasema nitoke japo na kata nipate udiwani. Sasa ndugu zangu, mkenda mkiwachanganya hawa, mkiwatilia rangi nyingine sio kijani, maendeleo yatachelewa. Kwa nini? Watakaa kubishana badala ya kujadili maendeleo na kwenda kutekeleza. Watabishana. Kwa hiyo niwaombe sana, tarehe 9 mtakapotoka, nenda kachague mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi na diwani wa Chama cha Mapinduzi. Tumeelewana wana Kibiti? Walionielewa mikono juu. Naona nimeeleweka vizuri. Kwa maana hiyo sasa niwaombe, mkitoka asubuhi, Mungu atuamshe salama inshallah. Atuamshe salama na furaha. Ukitoka barobaro, mpitie rafiki yako. Kama una hakika kaandikisha, mpitie, nendeni pamoja. Baba, mama, unatoka nyumbani, hakikisha vijana wako walioandikishwa ndani ya nyumba yako umetoka nao, wanaenda kupiga kura. Kubwa zaidi, mabalozi wetu wa maeneo mitaani kule. Hebu mabalozi mikono juu nione. Mabalozi oye. Hakikisha watu wako walioandikishwa kwenye eneo lako wote wametoka kwenda kupiga kura. Ndugu zangu, tumeelewana? Twendeni tukapige kura kwa wingi, tuchague Chama cha Mapinduzi, tukipe heshima chama chetu, kitengeneze serikali ya kuheshimika. Sababu kama umechaguliwa kwa kura nyingi, ina maana wananchi wanakutaka uendeshe, si ndio? Lakini ukichaguliwa goigoi hivi, wale wasiotutakia mema wanaweza kusema kachaguliwa ndio, lakini mbona? Lakini tukiwapiga kweli kweli, unajua mkwaju ukiwasha vizuri kwenye mwili unalia kidogo, lakini ukiguswa guswa hivi unadeka, unalia we. Sasa twende tukawachape kweli kweli, mkwaju uingie kwenye mwili, tukachague Chama cha Mapinduzi. Mmenielewa ndugu zangu? Ili tuendelee na kazi tulioipanga kwa miaka 5 ijayo. CCM oye! Kazi na utu. Kibiti oye! Sasa ndugu zangu wana Kibiti, mimi mgombea urais, wagombea ubunge na wagombea udiwani wote tunaomba kura zenu. Kama mmetuitikia, nataka nione mikono juu. Mikono na hesabu hapa hapa, mi bingwa wa kuhesabu kura hizo. Kule nyuma mikono naiona ndani ya nyumba kule kwenye vibanda. CCM oye! Mungu awabariki na asanteni sana. Asanteni sana. Mungu atupe furaha, atupe baraka, atupe uhai, tuamke salama. Tarehe 9 tukati. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Haya, tumpungie mkono mgombea.